Jean Baleke sasa. Yana BMA obstruction, obstruction. Ni free kick. Ayubu Injo. Jean Baleke sasa. Yana BMA obstruction, obstruction. Ni free kick. Ayubu Injo.
Alikuwa na kumdaka tayari, aliona space. Jean Baleke ni mwepesi sana akiwa na mpira, kimoja kiende, wewe au mpira.
Ligi bora nambari 5 barani Afrika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na yuko nyuma mpira Mwamba Lusaka. Chama anajaribu kuweka, oh yes! Linafungwa bao na Jean Baleke. Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe, Dar es Salaam ni Simba. Nyota wa zamani wa miamba ya soka barani Afrika, Tout Puissant Mazembe Englebert, Kunguru wa Lubumbashi. Inapigwa boringo stali ya kukera hivi kama wanamkongojo kama wazee, lakini fimbu fimbu, hii ni stali ya Wakongomani wakichinja katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Sharpness yake Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ametengeneza bonge la bao na Baleke akaweka bao la pili katika NBC Premier League. Ayubu Injo.
Katika assist yake ya 13 kwenye space ndogo sana na kwenda kuwataki ule mpira Jean Baleke katika eneo ambalo Benedict Haule mwamba wa kwanza.
Ni free kick kuelekezwa Singida Big Stars, na no doubt Simba ameongeza quality kupitia kwa Saido Ntibazonkiza, mchango wake ni mkubwa, amewaka. Watoto wa mjini wanasema amepoa, amepoa.
Mabao matano kwenye jezi ya Simba.
Mwamba wa Lusaka anaitafuta katika nafasi, ndio Him again. Jean Baleke mara hii anawakandamiza kwa kichwa kitata na anakwenda katika kamera ya Azam TV na Haule anajiuliza, Barroso na anajiuliza hii ni kitu gani? Jean Baleke anajaza la pili katika kapu la magoli la mashabiki wa Simba. Furaha ni kubwa ndani ya Dar es Salaam, wamesajili magoli na Saido Ntibazonkiza bila shaka anakwenda kupongezwa. Acha tuone katika replay. Mwamba wa Lusaka alijaribu kucheza katika engo, akaenda juu na kuweka mpira ule kambani.
Saido
Ntibazonkiza
bao lake la 10, lakini ni assist nyingine kwa Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, free header, kichwa huru ambacho kinapa Simba bao la pili. Uzembe ambao walinzi wa Singida wanaufanya,
ndio zao tu zao haswa.
si mara ya kwanza kucheza dhidi ya timu yake.
MK14 Mamsa sema ni free kick, eneo zuri sana. Bila shaka Bruno Gomes Barroso anaweza kaenda kujaribu au Saidi Hamisi bin Juma Ndemla
Ni sitting midfielder ambaye ana uwezo wa kuzuia mashambulizi kwa kiasi kikubwa,
yuko pale kibabake Bruno Gomes Barroso, wakati Mzamiru Yasin analinda mpira ule. Bruno Brazil huyu, ukimwangalia sura yake ni Brazil halisi. Bruno Gomes Barroso na kibabake, nani anaichukua free kick hii? Nafasi nzuri, Bruno Gomes, yes! Huu ni muuaji anayechinja, unataka utaki. Aishi Manula amekutana na chuma cha moto. Bruno Gomes Barroso anawaliza wengi na anawaliza Simba Dar es Salaam, na huku wana Singida anasema doze ni la Singida kweli kweli au ni la Singida wa mjini Dar es Salaam, akimning'iniza mbali sana Aishi Manula. Na hii ndio free kick ambayo MK14 alichezewa na Henock Inonga Baka Fran, ikasetiwa vizuri. Barroso ametafuta katika engo ambao Aishi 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 chuma ndani ya kamba, Aishi Chali
kwa vipimo sahihi.
Chama tena Mzamiru Yasin, inapigwa pasi ndefu kumtafuta Shomari Kapombe, anajaribu kuweka cross ndani kuna weka acrobatic fantastic goal.
Mashabiki wa Simba watakufa kwa raha. Mashabiki wa Simba wanaifurahia Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Meddie Kagere anawaza raha kama pita ndani ya Simba, licha ya kwamba alifanya makubwa. Bonge la bao linafungwa hapa, alisubiri akakanda kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Huu ni Sakho. Shomari Kapombe kaweka pasi likadendea. Oh wow, what an acrobatic kick! Pape Sakho, Pape Sakho, Pape Sakho, short but magical. Ayubu.
Toa pasi ni yule yule, show me the way, na mmaliziaji kwa staili ile ile ni Pape Ousmane Sakho. Michuano ni tofauti. Robertinho fanye nini tena?